Wajumbe wa kamati ya utendaji ambao wamehudhuria hapa, Boniface Wambura, CEO wa bodi ya ligi, Alhaji Ngoi, mwenyekiti wa kamati ya tuzo, pamoja na wajumbe wako wote, ndugu zangu walimu wa mpira, waamuzi, wachezaji, ndugu zangu kutoka kwenye sekta ya vyombo vya habari, wageni waalikwa, habari za jioni. Nimetoa utambulisho au itifaki ambayo najua sio ya kawaida kwa mujibu wa taratibu zetu, lakini Chambuso ambaye alikuwa ndo mwenyekiti wa kwanza wa FATI baada ya kupitwa sheria ya baraza, aliongoza shirikisho FATI wakati huo kuanzia mwaka 68, mwaka 67 hadi mwaka 71 alikuja kupokelewa na Mzee Saidi El Maamry, mzee wetu Mohamed Musa ameongoza mpira nchi hii kuanzia mwaka 87 hadi mwaka 92. Kwa hiyo zikitokea fursa kama hizi huwa ni jambo la heri kuonyesha heshima na kuonyesha kumbukumbu na kuonyesha kuthamini mchango wa viongozi. Na ndio maana nimehangaika sana kutafuta picha za hawa viongozi. Na nashukuru kwa mfano picha ya Mzee Mohamed Musa, ibidi mtafute binti yake anipatie hiyo picha. Kwa hizo picha anaruka na ndege, anakwenda anacheza, anarudi. Akienda Champions League, Man City anacheza na Barcelona, 1 hour, 1.5, 90 minutes, anaruka, anakwenda anacheza na Barcelona, anarudi. Azam akitakiwa kwenda kucheza mechi na timu ya Djibouti ni safari ya siku 2. Lazima atoke hapa apitie Dubai, sio atokee Cairo, sio atokee wapi. Tunisia utatoka hapa, sio ni Ethiopia, sio ni Egypt, au upitie Cairo, sio upitie wapi. Taifa Stars tumecheza na Chad, ikabidi tupitie Istanbul, Uturuki. Kwa hiyo mfumo wa usafiri ndani ya bara la Afrika ni tofauti na Ulaya jamani. Kwa hiyo tunaposema tukae tuanze kulinganisha, unajua ligi za Ulaya, haya mambo tuachane nayo. Tujue ukweli wa bara letu la Afrika na ugumu wake. Usitegemee klabu ya Tanzania icheze Jumatano mechi Algiers au Burkina Faso au Nouakchott Mauritania Jumatano. Usitarajie Jumamosi kama itacheza ligi kuu Tanzania. Don't expect it. Kwa hiyo tunapojilinganisha na wenzetu, lakini pia tuwe tunaangalia na ukweli. Na shirikisho la mpira wa miguu, ninaahidi tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba ligi inachezwa vizuri kwa wakati, lakini pale ambapo inashindikana tunaomba tuelewe. Na ndugu zangu waandishi wa habari, ninyi ni wadau wakubwa wa mpira wa nchi hii, mnalo jukumu la kujenga taswira nzuri ya mpira wa nchi hii. Niombe, si walazimishi, lakini niombe.
Ndani unaendelea kuwa mkubwa. Tukiondoa vitu vingine hivi vinavyotuharibia haribia kila mara, tutakuwa na uhakika wa kuweza kupata timu ya taifa bora, kwa sababu timu ya taifa itatokana na ubora wa wachezaji walioko kwenye vilabu vyetu. Nitoe rai tu kwa wadhamini wetu kuendelea kama ambavyo wamekuwa wakifanya, kuendelea kuongeza udhamini wao ili uweze kuendana na gharama za uendeshaji wa vilabu vyetu na gharama za mahitaji ya kila siku yanavyobadilika, lakini pia na kwenda hatua zaidi kwenye timu zinazoandaliwa za vikosi vya pili, lakini na kwa timu za daraja la kwanza ambazo ndio timu zingine zinazoandaliwa kwenda ligi kuu. Hivi tunavyoongea, kama tutakuwa na timu bora za vikosi vya pili na timu bora za daraja la kwanza, ambako ndiko wachezaji wanakoandaliwa wakiwa bado chipukizi, itakuwa ni ngumu kuwa na uendelevu katika tasnia nzima ya michezo. Lakini pia Nitoe rai kwa dirisha kufunguliwa kwa wadhamini wengine waweze kujitokeza kwenye michezo mingine, lakini pia na kwenye ligi ngazi zingine. Tuna timu nzuri tu na katika ngazi zingine. Ukiangalia ligi kama daraja la kwanza, wana timu moja bora sana utaiona inaitwa Singida United na itakuwa inavaa jezi ya Alizeti. Kwa hiyo ni kiasi tu cha wadhamini kujitokeza kuzisaidia timu za aina hiyo ili ziweze kuendelea kupika wachezaji. Kwa wanamichezo, kwa vilabu, ni dhahiri tutakuwa tumeona kwamba kuwekeza kwenye michezo na utulivu kwenye michezo inavyoendana moja kwa moja na mafanikio. Kwa hiyo ni vyema vilabu vyetu wakatengeneza heshima hiyo ya vilabu ili kuweza kuvutia wadhamini kuweza kuvidhamini vilabu hivi. Katika baadhi ya mazingira kumekuwa kukitokea vilabu kabla havijapata udhamini vinakuwa na mshikamano na vinakuwa na utulivu. Vinakuwa na utulivu kabla havijapata udhamini. Vikipata udhamini, mizozo inatokea kwa viongozi kwa viongozi na viongozi na wachezaji. Hiki ni kitu pia ambacho kinavunja moyo wa wadhamini na hivyo kinaweza kikasababisha wengine ambao walikuwa hata hawajapata bahati hiyo na wenyewe kukosa sifa za kupata wadhamini.
Naomba nimwite Yahya Mohamed ambaye ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka Azam Media. Naomba usogee huku mbele, alafu nikishataja timu ambayo sio siri inafahamika, kisha nitamwita dada atakuja na bahasha, kisha itakuja cheki, dami cheki ambayo ina kiwango cha shilingi 23,441,000. Yes. Amefungia timu yake magoli katika mechi muhimu Class A kwa mfano Simba. Huyu mfungaji bora la Kashke Dumbubo le Bid la Joel. Cheki kwapi cheki? Oui, qu'est-ce que vous yeah. Amis Tambwe anachukua, Amis Tambwe ana zawadi ya shilingi milioni 5, bana zitaje hizo Hamis. 5,742,940.
Honorable Minister, distinguished guests, and ladies and gentlemen, TFF and Vodacom. It is an honor for me to be awarded as the best coach in Tanzania. It happened before in Ghana too, but this is very special because I am here for the second time, for the second period to coach Yanga. And I think if you get an award like this, then you don't do that in your own. I think I have to thank a lot of people. That is my chairman, Mr. Manji, that he has given me the opportunity to coach a team like Yanga. I have also to thank the management, my staff, and in particular my players, because without the players, you are not a coach. The coach can make the players and the players can make the coach.
Habari za jioni waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kumtangaza golikipa bora ambaye ni Aishi Salum Manula.
Ya, haya, naomba sasa asogee kwa ajili ya kuchukua tuzo yake, lakini goalkeeper bora ataondoka na shilingi 5,742,940. Hongera sana. Naomba Mheshimiwa Rais upokee kadi kwa ajili ya kutuambia usiku huu wa leo nani anaondoka na tuzo hii.
Mchezaji bora wa kigeni ni Thaban Michael Kamusofa, hongera sana.
Ni watatu. Yuko Mohamed Hussein kutoka Simba, yuko Juma Abdul kutoka Yanga pamoja na Shiza Kichuya kutoka Mtibwa. Tuzo kubwa kuliko zote, ambayo sehemu muhimu ambayo naipenda kuliko zote ni ile sehemu ya fedha, naitafuta niione. Huyu ataondoka na shilingi 9,228,820. Na hatukatazwi kuongeza hizi zawadi hapa hapa katika ukumbi. Kwa hiyo naomba sasa kwa heshima na taadhima tumletee Mheshimiwa Waziri bahasha itakayotufanya tumjue mchezaji bora kwa msimu ambao umemalizika. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom mwaka 2015/16 ni, na mchezaji huyo ni, na mchezaji huyo ni Juma Abdul Jafar.
Mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema nyingi nyingi na ndogo ndogo. Pili, vile vile napenda kumshukuru mwalimu wangu Hans van Pluijm. Vile vile napenda kuwashukuru fans wa Yanga pamoja na uongozi pia wa Yanga. Vile vile napenda kuwashukuru bodi ya ligi kwa kuweza kuona kwamba mimi nafaa nastahili kuwa mchezaji bora. Lakini ielewe yote kwamba Tanzania sio kwamba mimi kuchaguliwa mchezaji bora kwamba labda mimi ndo najua sana, hapana. Lakini Tanzania kuna vipaji vingi, ila yale yote bidii na kujituma ndio vimechangia mpaka leo hii mimi kuweza kufanikiwa kuwa mchezaji bora. Tuzo yangu hii nadhani inaweza kunipa chachu ya kuweza kufanya vizuri zaidi hapo mbeleni. Nashukuru sana.